Maulid Special kwa udhamini wa BAKWATA, Amana Bank, CBS, Masmin Printways and Stationaries, A to Z, Golden Tulip Hotel na Channel 10, kilicho bora kabisa.
Karibuni watazamaji wetu popote mlipo duniani katika vipindi vyenu maalum kwa ajili ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikusalimieni kwa lugha yetu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha tena leo, na leo hii insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, maudhui yetu ambayo itachukua nafasi ni yenye anwani nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika Qur'ani na Sunna. Nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika Qur'ani na Sunna. Nikwambie tu mtazamaji wangu, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ameona basi si vyema jamii kuelekea moja kwa moja kwenye sherehe za Maulid kabla ile jamii haijaambiwa Mtume ni nani, Mtume kafanya nini, kakataza nini, kaamrisha nini, yapi ambayo tukiyafuata tutakuwa bora, yapi ambayo tukiyawacha tutakuwa na madhaifu ya kukosa ubora. Akaona basi afanye mpango wa kuandaa vipindi hivi maalum na kuwaita mashekhe mbalimbali ili mashekhe wale waje kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa leo kazi ya kumzungumza Mtume sallallahu itafanywa na mudhir wa Markazul Islam pale Chang'ombe, Al-Markazul Islam al-Masri, mkuu wa chuo au mkuu wa Kituo cha Kiislamu cha Misri pale Chang'ombe, Al-Sheikh Al-Sayyid Awadh Abdul Azim. Ndio namuona pale ametulia na amependeza mashallah kwa ile vazi lake ambayo kavaa. Hutuba yake ataitoa kwa lugha ya Kiarabu, na atakayekuwa anatuletea hutuba hiyo kwa lugha yetu ya Kiswahili ambayo tumeizoea ni katibu mkuu wa taasisi ya Mashekhe na Wanazuoni Tanzania, na pia kwa sasa ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Taifa, Sheikh Khamis Said Mataka. Nichukue fursa hii nimkaribishe Sheikh Khamis ili amkaribishe mtoa mada atuletee mada. Sheikh Hamisi, karibu, mkaribishe mtoa mada ili atuhudhurishie mada yenye anwani nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani na Sunna. Karibu Sheikh Hamisi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wapenzi watazamaji wa vipindi hivi maalum kwa ajili ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, mada yetu leo ni nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika Qur'ani na Sunna, na mtoaji ni Sheikh Sayyid Awadh bin Abdul Azim, mudir wa markaz. Basi moja kwa moja tumkaribishe yeye atuletee maudhui yake. Tafadhali.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. المشاهدون الكرام، المشاهدات الكريمات، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء الإيماني المبارك، حيث نحتفل ونحتفي بذكرى ميلاد سيدنا ومولانا وقرة أعيننا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم عليه.
حديثنا اليوم بمشيئة الله تبارك وتعالى عن مكانة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في القرآن والسنة. وفي الحقيقة حين أريد أن أتحدث عن سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم أشعر بحيرة ورهبة. فأما الحيرة فلأني لا أدري من أي باب إليه أدخل، أو عن أي جانب من جوانب عظمته صلى الله عليه وسلم أتحدث، فهو البحر الذي لا ساحل له، والنور الذي لا تحده غاية، ومن ذا الذي يستطيع أن يجمع الشمس في قبضته؟ ومن ذا الذي يستطيع أن يسيطر على عطر الدنيا وعبيرها في حوزته؟ وأما الرهبة فلأن الكمال المحمدي الذي منحه الله عز وجل لرسوله الكريم صلى الله عليه وسلم يتجاوز دائرة العبارة ويتخطى حدود الثناء، فما عسى أن يقول قائل بعد قول أصدق القائلين في سيد المرسلين: وإنك لعلى خلق عظيم.
اللهم صل وسلم عليه.
وإن نبيا هذا قدره وهذه مكانته لهو جدير بحبنا، بل أن نتفانى في حبه صلى الله عليه وسلم. وحتى نحبه لا بد وأن نتعرف عليه أولا، لأننا تعلمنا أن المعرفة هي طريق المحبة، والإنسان منا عدو لما يجهله، ومن عرف قدر النبي صلى الله عليه وسلم لا بد وأن يحبه. لماذا؟ لأنه سبحانه وتعالى قد وهبه ومنحه من الصفات الخلقية والخلقية ما جعل الكمال البشري كله متمثلا في شخص رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورحم الله حسان بن ثابت حين قال: وأجمل منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Sayyid Awadh bin Abdul Azim ameanza maudhui hii ya nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kitabu na sunna kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kisha akasema yeye wakati wote anapotaka kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anachanganyikiwa na anapata uoga. Ama kule kuchanganyikiwa ni kutojua amweleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kuingia mlango gani, yani mlango gani aanzie kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, upande gani aanze kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anachanganyikiwa. Ama ule uoga unatokana kwa sababu kwanza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni sawa na bahari isiyokuwa na pwani, bahari isiyokuwa na pwani, maana huwezi kujua wapi utaweza kupumzika katika kuelezea. Kwa hivyo wala itawezekanaje, anapata uoga, itawezekanaje ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uweze kuelezea, na nani anayeweza kulikusanya jua katika milki yake? Nani anaweza akalikusanya jua? Nani anaweza akakusanya itu ya dunia katika mikono yake? Nani anaweza? Anaona katika hali mbili hizo anachanganyikiwa, na katika hali mbili hizo anapata uoga katika kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Utamwelezaje Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye yeye ukamilifu wake, ukamilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyopewa na Mola wake umevuka kabisa mzingo wa sifa? Utamwelezaje? Utamwelezaje mtu ambaye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemueleza kwa kusema, na hakika yako wewe Mtume Muhammad uko juu ya tabia kubwa. Aliyeelezwa hivi na Mola wake, wewe utamueleza vipi? Ndio maana shekhe kila akitaka kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anajikuta amechanganyikiwa, anajikuta anawoga namna gani atamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nafasi yake ni kubwa, nafasi yake ni kubwa, na kwa kila mwenye kupenda Anabudi kukijua kile anachokipenda, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kukipenda anachokijua, lakini kadhalika ameumbwa kukichukia na kuwa adui wa kile asichokijua. Kwa hivyo huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye Mwenyezi Mungu amempa sifa za kitabia na za kimaumbile na akamjalia yeye kuwa ndiyo mfano wa ukamilifu wa mwanadamu. Ukamilifu wa mwanadamu unapatikana ukitaka kuangalia kwa kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akasema Mwenyezi Mungu amrehemu sahaba Hassan bin Thabit, amrehemu Mwenyezi Mungu aliposema, na mzuri zaidi kuliko wewe jicho langu halijapata kumuona, na mzuri mzuri na mkamilifu kuliko wewe Muhammad wanawake hawajapata kumzaa. Umeumbwa wewe ukiwa ni mwenye kutakasika na kila aibu, huna aibu yoyote, kana kwamba wewe hakika umeumbwa kama ulivyotaka. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafadhali.
صلى الله عليه وسلم. المشاهدون الكرام، نحن اليوم على موعد مع دعوة كريمة من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لنقترب منه ولنتعرف عليه أكثر وأكثر، لنعرف ماذا قال عنه القرآن، وماذا قال هو صلى الله عليه وسلم عن نفسه، وماذا قال عنه أصحابه الذين عايشوه وعاصروه وعاشوا معه، وماذا قال عنه أعداؤه الذين حاربوه وآذوه ولم يؤمنوا برسالته صلى الله عليه وسلم، لنرى بعد ذلك هل هذا النبي جدير منا بالحب أم لا.
Naam, Sheikh Sayyid Awadh bin Abdul Azim ameendelea kuonyesha kwa kusema kwamba leo sisi tupo katika wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili tumkurubie, tumtambue, tujue, tumjue zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tujue kwa kumjua Mtume katika namna ambayo Qur'ani imemueleza. Vipi Qur'ani imemueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Yeye mwenyewe kajieleza vipi? Masahaba wake wamemueleza vipi? Bali hata maadui zake wamemueleza vipi? Ili baada ya kuyajua yote hayo tuone, je, mtume huyu tuna haki ya kumpenda au vipi? Haya ndio ambayo Sheikh Sayyid Awadh bin Abdul Azim anatarajia kutueleza. Tafadhali.
نعم، حديث القرآن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. والقرآن كما نعلم هو كتاب الله الخالد الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. فإذا أثنى الله عز وجل في كتابه العزيز على أحد من خلقه فهذا لغاية الشرف ولغاية التكريم والتعظيم. فإذا ما تكرر هذا الثناء من الله عز وجل لعبده في كتابه فهذا فوق طاقة البشر أن يتحملوه أو يتخيلوه. الله عز وجل يبين لنا مكانة رسوله الكريم فيقول أولا: ورفعنا لك ذكرك. رفع الله له ذكره. ورفعنا لك ذكرك. يقول مجاهد في تفسير هذه الآية: أي لا أذكر يا محمد إلا ذكرت، فلا يقول قائل لا إله إلا الله إلا ويقول محمد رسول الله. ورحم الله حسان أيضا حين قال: أغر عليه للنبوة خاتم، من الله مشهود يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. ويقول صاحب الظلال في تفسير قوله تعالى: ورفعنا لك ذكرك، أي رفعنا لك ذكرك في الملأ الأعلى، ورفعنا لك ذكرك في الأرض، ورفعنا لك ذكرك في هذا الوجود جميعا، فجعلنا اسمك مقرونا باسم الله كلما تحركت به الشفاه فقال قائل لا إله إلا الله إلا ويقول محمد رسول الله. وليس بعد هذا رفع، وليس وراء هذه المنزلة منزلة، بل هو المقام المحمود الذي تفرد به سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم دون سائر العالمين.
Naam, Sheikh Sayyid Awadh bin Abdul Azim ameendelea kuelezea sasa ni namna gani Qur'an imemweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na akasema kama mnavyojua Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kisichokuwa na shaka wala kisichokuwa na batili yoyote. Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an amemweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ile dhati ya kumweleza mtume wake ni kuonyesha utukufu, ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadiri Qur'ani ilivyokariri sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelezo juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hii inatoka kabisa katika uwezo wa mwanadamu kuweza kuyabeba haya na kuyafikiria. Na uangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwenye Qur'ani tukufu katika kunyanyua utajo wa mtume wake, akasema na tumekunyanyua na tumeunyanyua utajo wako, na tumeunyanyua utajo wako Muhammad. Sasa anasema Mujahid katika kuelezea maana ya kuunyanyua utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akasema maana yake ni kwamba sitajwi ewe Muhammad isipokuwa wewe utatajwa pamoja nami. Anasema hasemi yoyote la ilaha illa Allah isipokuwa atasema Muhammadur Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Na baada ya hapo shekhe wetu akaleta tena ushairi wa Hassan bin Thabit ambaye anaelezea namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyotengwa, alivyoteuliwa kuwa yeye ni mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalikusanya jina lake kunako jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale muadhini anapotamka neno ashhad, akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, anamalizia wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nashuhudia kwa moyo nakiri nashuhudia kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Muadhin akiyasema maneno hayo anaandamiza kwa kusema wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kama alivyosema Mujahid kule kwamba kuunyanyua utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kwamba Mwenyezi Mungu hatajwi ila naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atatajwa pamoja naye. Na akasema namna gani, akaonyesha shekhe katika ushairi wa Hassan bin Thabit namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomnyanyua mtume wake kwa kupasua kutoka katika jina lake. Utaona yule mwenye arshi ni Mahmud na huyo anaitwa Muhammad. Kwa hivyo anasema kama alivyosema mwenye kitabu Abdulal kwamba ile aya inayosema warafa'na laka dhikrak, na tumeunyanyua utajo wako, ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amenyanyuliwa mbinguni, akanyanyuliwa ardhini, bali amenyanyuliwa baina ya viumbe wote na huu ulimwengu wote. Jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama limenyanyuliwa na hatajwi Mwenyezi Mungu ila litatajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kuonyesha kwamba ukisema la ilaha illa Allah unasema Muhammadur Rasulullah.
Anasema hakuna utukufu kuliko huo, hakuna baada ya hapo cheo kikubwa kuliko jina lako wewe kutajwa na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kilichobakia ni al-maqamu al-mahmud ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo yake na wala si wengine katika viumbe. Tafadhali.
نعم. ثانيا، أجل الله قدر نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم، فلم يخاطبه باسمه مجردا، تعظيما له وتشريفا له وتكريما له صلى الله عليه وسلم، في حين أنه تعامل مع جميع الأنبياء بهذه الطريقة، يعني كان كلما أراد أن ينادي على نبي من الأنبياء نادى عليه باسمه مجردا، من أول سيدنا آدم إلى سيدنا عيسى عليهم جميعا سلام الله تعالى.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
بدأ بالنداء على سيدنا آدم: ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة، يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك، يا إبراهيم أعرض عن هذا، يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي، يا يحيى خذ الكتاب بقوة، يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى، يا عيسى بن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك، يوسف أعرض عن هذا، وهكذا. فكل نبي من الأنبياء كان ينادي عليه باسمه مجردا. أما حبيبه صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن ينادي عليه يفخمه، يعظم شأنه، ينادي عليه باللقب، وليس بأي لقب، بل بأحب الألقاب إليه، وهو لقب النبوة والرسالة.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
فكان إذا أراد أن ينادي عليه صلى الله عليه وسلم قال: يا أيها النبي، يا أيها الرسول، هكذا تكريم لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
والأفضل من ذلك أن الله عز وجل يقدم ذكره في القرآن على من تقدموه في النبوة والرسالة. اقرأ في سورة النساء: إنا أوحينا إليك يا محمد، إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. ثم يعدد الأنبياء جميعا بعد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي سورة الأحزاب: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم. إذن يقدم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذكر من تقدموه بالنبوة والرسالة تشريفا له وتعظيما لمكانته صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Anasema Shekhi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mfano mzuri ni pale ambapo alikuwa akimkhutubu, akimueleza, akimwita. Nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita mitume kama tunavyoona katika Qur'an, amewaita kwa majina yao, amewaita kwa majina yao, kama ambavyo utaona hawa mitume tokea Adam alayhi salam juu yake amani mpaka Nabii Isa juu yake amani, wote katika Qur'ani tunaona Mwenyezi Mungu akiwaita kwa majina yao. Ya Adam, ewe Adam; ya Nuhu, ewe Nuhu; ya Musa, ewe Musa; ya Ibrahim, ewe Ibrahim; ya Yusuf, ewe Yusuf; ya Yahya, ewe Yahya; ya Zakaria, ewe Zakaria; ya Isa, ewe Isa. Ndivyo ilivyokuwa tunavyoona ndani ya Qur'ani wakitajwa Mungu akiwaita kwa majina yao. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Mwenyezi Mungu hajapatapo kumwita kwa jina lake, bali akimwita alitumia laqab, alitumia laqab. Na laqab hii na Waswahili wanajua ni laqab pia, Kiarabu ni laqab na Waswahili wanajua ni laqab. Basi hili jina ambalo amekuwa akimuitia Basi imma ni lile linalohusiana nini na utume, akimwita ya ayuha nabii, ewe mtukufu wa daraja, ewe nabii, ya ayuha rasul, ewe mjumbe. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika Qur'ani, tofauti na alivyowaita mitume wengine kwa majina yao. Anasema hili linaonyesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kama hilo halitoshi, basi tunaona katika Surat An-Nisa na Surat Al-Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaita mitume, akiwaeleza habari zao, anamtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumtaja kabla ya kuwataja wale mitume waliomtangulia. Kwa hivyo anasema haya yote yanaonyesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na namna Mola wake alivyomtukuza. Tafadhali.
نعم. كذلك غفر الله له ذنبه، غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فلو نظرنا إلى معظم الأنبياء نجد أن الله عز وجل كان يغفر لكل نبي من الأنبياء في حادثة معينة. فمثلا سيدنا موسى عليه السلام لما وكز الرجل من بني إسرائيل فقتله، وشعر بأن هذا من عمل الشيطان، فقال: رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. فماذا حدث؟ فغفر له، غفر له هذه الحادثة بعينها. كذلك سيدنا داود عليه السلام لما أخطأ في الحكم بين الخصمين، وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب، وظن في النهاية أنه قد فتن، ماذا فعل؟ فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فماذا حدث؟ فغفرنا له ذلك، أي هذه الحادثة بعينها. وهكذا مع غالب الأنبياء والرسل، كان الله عز وجل يغفر لكل نبي من الأنبياء في حادثة بعينها. أما سيدنا وحبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد خاطبه ربه من فوق 7 سماوات: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sheikh anaendelea kutueleza yale yanayoonyesha daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na utukufu wake na namna ya Mola wake alivyomtukuza, nafasi yake katika Qur'ani na Sunna. Ndiyo maudhui yetu ya leo. Sheikh anasema muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale Mola wake alipomsamehe, amemsamehe kwa ujumla, kwamba amemsamehe madhambi yaliyotangulia na yajayo. Hili hakikisho mbali ya kuwa mitume wamehifadhiwa, lakini hakikisho hili ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama amesamehewa na Mola wake. Kwa mfano, angekuwa na madhambi, basi amesamehewa madhambi yote yaliyotangulia na yajayo, yote amesamehewa. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia mitume wengine, kila mtume alisamehewa kwa kosa lile alilolifanya, kosa maalum. Akatupa mfano wa Nabii Musa alayhi salam, juu yake amani, pale alipo mgombea yule mtu wa kabila lake, na alipomsukuma yule mtu mwingine akafa, Mtume Musa akajiona yeye amedhulumu nafsi yake, na kama Mola wangu nimedhulumu nafsi yangu, nisamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe, yani kamsamehe kwa kosa lile, kwa jambo lile tu lile ambalo limeonekana pale. Hii aya kusamehe inahusiana na jambo maalumu, inahusiana na tukio maalum. Lakini hata Mtume Daud pale alipohukumu wale wawili wagombanao, kisha akaona kwamba ameitiwa katika mtihani, Basi naye alimuomba Mola wake na Mola wake akamsamehe. Anasema Shekhe kwamba mitume wote hao walisamehewa kwa matukio maalumu yaliyowaingiza makosani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa sharafu yake, kwa utukufu wake, akasamehewa yote yaliyotangulia na yajayo. Kwa hivyo utaona katika hili kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inaonekana wazi ule utukufu wake, unaonekana wazi kile cheo chake, inaonekana wazi namna ya Mola wake subhanahu wa ta'ala alivyomtukuza, amemtukuza. Na hapa tunaona akiwa amemsamehe makosa yaliyotangulia na yajayo. Basi tupumzike kwa kupata matangazo kidogo.
Je, umewahi jiuliza ni wapi utapata bidhaa bora na kwa bei nafuu? Usipate tabu. Jibu ni A to Z Supermarket. Ni wauzaji wa bidhaa bora za aina mbalimbali kwa bei nafuu kama vile vyakula, vinywaji vya aina mbalimbali. Bado hawajachelewa. Ni wauzaji wa vifaa vya umeme kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na ofisini. Ukifika A to Z Supermarket, usisahau kumnunulia mwanao toys za aina mbalimbali. Usipate tabu. A to Z Supermarket wameboresha huduma zao na sasa wanauza bidhaa zao hadi online. Kwa huduma bora tembelea matawi yetu yaliyopo Ocean Road, Palm Residence Building na Chang'ombe, Dar es Salaam. Na kwa mawasiliano zaidi piga simu namba au tembelea website yetu ya www.atozsupermarket.co.tz. Karibu A to Z Supermarket kwa bidhaa za uhakika.
Aha, Bwana Nurdin, mbona biashara tulianza wote hapa hapa, lakini mwenzangu naona mambo yanazidi tu kukunyokea.
Ni kufuata tu njia iliyo sahihi kaka, kila kitu Mungu atanyosha.
Ni kweli kabisa. Kupitia Amana Bank utapata huduma bora za kibenki zinazofuata misingi ya sheria. Bila tozo la riba, utapata mikopo ya mtaji kwa kuanzisha na kukuza biashara yako, huduma za kuhifadhi pesa za familia yako kwa ujumla kupitia akaunti binafsi, akaunti ya wanawake yani Anisa account, akaunti ya mwanafunzi na kuandaa maisha bora ya mwanao kupitia Nuru Savings Account. Akaunti zote hizi hupata gawio litokanalo na uwekezaji tunaofanya katika miradi mbalimbali inayoendeshwa kwa misingi ya Kiislamu. Bodi ya Sharia inasimamia na kuthibitisha huduma zote hizi kwamba zinafanyika kwa misingi ya Kiislamu, kukuhakikishia mteja wetu kuwa unapita katika njia sahihi inayompendeza Mwenyezi Mungu. Jiunge na Amana Bank sasa.
عليك صلاة عليك.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, anawatakia Waislamu na Watanzania wote kheri za nyakati hizi za kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maulidi ya kitaifa mwaka huu yatafanyika Shelui, Singida, na Baraza Kuu la Maulid asubuhi ya tarehe 12 mwezi wa 12. Kauli mbiu ya Maulid mwaka huu, Muislam jitambue, amani na utulivu ndio maisha yetu. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim.
ابن عبد الله حبيبي يا رسول الله.
Unaweza tuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka kokote ulimwenguni kwenda kokote nchini na kutoka kokote nchini kwenda kokote ulimwenguni kwa kutumia fedha za Kitanzania. Ndiyo, hii ni sababu kampuni kubwa ya usambazaji ulimwenguni Federal Express FedEx imeungana na kampuni bora ya usambazaji nchini City Delivery Services CDS, kutoka mlango hadi mlango, mijini na vijijini. CDS tupo mikoa yote na wilaya zote nchi nzima. Na sasa CDS inakuunganisha na nchi tofauti tofauti zaidi ya miji 222 ulimwenguni kote. Waliko FedEx na CDS tupo. CDS, kampuni yenye tuzo ya kampuni bora ya usambazaji nchini, imekuunganisha na ulimwengu. CDS, uhakika tunafikisha.
CDS, uhakika tunafikisha.
Naitwa Mr. Jeneto, mkurugenzi wa Hanman Pictures. Siwezi kusahau data, hutunza katika faili bora na kompyuta bora, yaani bora zaidi ya bora. Unataka nikupe siri? Nimenunua Masumini Printways and Stationaries.
Printers, laptop, cartridges, pens na vingine vingi. Wasiliana nasi Masmin Printways and Stationaries.
حبيبي يا رسول الله محمد.
Maulid Special kwa udhamini wa BAKWATA, Amana Bank, CBS, Masmin Printways and Stationaries, A to Z, Golden Tulip Hotel na Channel 10, kilicho bora kabisa.
عليك صلاة عليك.
Naam, wakati kila mtume alisamehewa kwa dhambi na kwa tukio maalumu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Mola wake amemsamehe madhambi yaliyotangulia na yajayo. Basi tuendelee kupokea kutoka kwa mwalimu wetu, tafadhali.
نعم، تكملة لمكانة النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن، الله عز وجل أخذ العهد والميثاق على كل نبي من الأنبياء أنه إذا أدرك بعثة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد وجب عليه أن يؤمن به وأن يتبعه. لذلك يقول ربنا سبحانه وتعالى في سورة آل عمران: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أكد هذا الكلام وهذه الحقيقة حين رأى سيدنا عمر يقرأ في بعض الصحف أو في بعض وريقات من الكتب السابقة، فغضب النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا عمر، أمتهوقون فيها؟ يعني هل أنتم متحيرون في رسالتي وفي بعثتي هذه؟ والذي نفسي بيده لو كان موسى بن عمران حيا ما وسعه إلا أن يتبعني. فهكذا الله عز وجل تكريما لحبيبه أوجب على كل نبي إذا أدرك بعثته أن يؤمن به وأن يسير في ظلاله صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim alayh. Shekhe anaendelea kutueleza akiwa anahitimisha maudhui hii ya nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika Qur'an. Anasema jambo la kuliangalia hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwa kila mtume. Kwa kila mtume Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwamba mtume huyo akimdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amepewa utume na huyo mtume yuko hai, basi ni wajibu wake kumwamini, ni wajibu wake kumfata, ni wajibu wake kumsaidia. Hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichukua kwa mitume kama tunavyoona katika Qur'an surati Ali Imran. Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kwa mitume kwamba Akishawapa kitabu na hikma, kisha akawajia, maana kwamba kisha akakujieni mtume anayesadikisha yale mlio nayo, ni wajibu wenu kumuamini, ni wajibu wenu kumsaidia. Na akawauliza Mwenyezi Mungu kama wamekiri na wamekubali hilo agizo alilowapa, na mitume walikiri na wakakubali. Kwa hivyo anasema kama ilivyokuja katika aya hiyo inayoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwa mitume kwamba wakimdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wamuamini, wamfate na wamsaidie, basi anasema utaona ni cheo kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na anasema haya yaliyokuja kwenye Qur'ani yanatiliwa mkazo na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale alipomuona sahaba Amir al-Mu'minin Umar akiwa ameshika nyaraka za maandiko ya vitabu vilivyotangulia, Mtume alighadhibika akamwambia Umar, unachanganyikiwa na ujumbe wangu mpaka wewe usome vitabu hivyo vilivyopita, unachanganyikiwa na ujumbe wangu? Akamwambia, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika milki yake, angekuwepo Musa hai asingekuwa na lolote isipokuwa kunifata. Haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanathibitisha yale ambayo yamekuja katika Qur'ani juu ya ahadi iliyochukuliwa na mitume baina yao na Mwenyezi Mungu katika kumfuata Mtume Muhammad, kumwamini Mtume Muhammad na kumsaidia Mtume Muhammad lau watamdiriki apewe utume na wao wako hai. Anasema hii ni sharafu kubwa, huu ni utukufu mkubwa. Haya ni namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mtume wake. Tafadhali.
نعم، كذلك قال الله عز وجل له ما لم يقله لغيره. فالله عز وجل حينما أراد أن يبين لنا مكانة ومنزلة سيدنا موسى عنده قال له: واصطنعتك لنفسي، وقال: ولتصنع على عيني. وكل هذه ألفاظ تدل على مكانة عالية ومنزلة رفيعة، ولكن دائما يكون سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أعلى وأرفع. فحينما أراد الله عز وجل أن يبين لنا مكانته ومنزلته صلى الله عليه وسلم عند ربه، قال له: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا، فإنك بأعيننا. تخيل أنت حينما يكون عندك شيء غالي عليك وتوصي عليه إنسان ويقول لك لا تخف إنه في عيني، وهذا أنس خاص وإعزاز خاص لا تملك الكلمات بفصاحتها أن تعبر عن هذه المكانة العالية الرفيعة التي وصل إليها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويكفينا ما قاله النبي عن نفسه: لا يعرف قدري إلا ربي سبحانه وتعالى.
Masha Allah, Allahumma salli wa sallim alayhi. Shekhe anaendelea kutueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia maneno ya kuonyesha namna alivyowatukuza na kuwanyanyua mitume wake, kama alivyoyasema maneno hayo kwa akimwelezea Nabii Musa na akimwelezea Nabii Isa. Maneno aliyoyatumia anasema katika lugha ya Kiarabu yanatofautiana na maneno aliyoyatumia pale alipomuelezea cheo na nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliyatumia maneno ambayo hapana mwenye fasaha anayeweza kuyaeleza ili afikie kiwango cha utukufu na ubora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameudhihirisha kwa kutumia maneno hayo kuudhihirisha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anasema hakuna yote anayeweza kumiliki maneno ili aweze kuelezea kiwango cha utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuelezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na katika hali hiyo Katika hali hiyo tunaona neno jema, ushahidi mzuri ni kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe anavyoeleza nafasi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, la yaarifu qadri illa rabbi, hakuna yoyote ajuae cheo changu, ajuae nafasi yangu isipokuwa Mola wangu. Maneno haya ni makubwa kabisa na yanahitimisha maudhui yetu, nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika Qur'ani na Sunna. Na sasa tumuombe shekhe wetu atufanyie dua. Tafadhali dua.
اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك.
Allahumma amin.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين.
Amin. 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 Amin.
اجعل اللهم جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا حولنا ولا في بيوتنا شقيا ولا محروما.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
كما نسأله سبحانه وتعالى أن يعيد علينا هذه الذكرى المباركة وقد انصلح حال المسلمين، وقد رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا.
Amin. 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 Amin.
كما نسأله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا البلد بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء سلما سلاما أمنا أمانا وسائر بلاد المسلمين.
Amin. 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 Amin.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wa salamun ala al-mursalin. Naam, tumehitimisha maudhui ya nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika Qur'ani na Sunna kama yalivyoletwa kwetu na Sheikh Sayyid Awadh bin Abdul Azim, mkuu wa kituo cha Kiislamu cha Kimasri pale Chang'ombe jijini Dar es Salaam.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh Muhammad.
Na mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia mapema kabisa kwamba hivi ni vipindi vyako maalum kwa ajili ya mnasaba wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kazi nzuri basi ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, baada ya kuona basi kwamba si vyema tuingie katika maulidi kabla ya kuwafahamisha basi wafuasi na kuiambia jamii vipi mjue Mtume, yapi Mtume kafanya sallallahu alaihi wasallam, yapi amekataza, ili hii jamii wakati ikiambiwa kwamba kuna maulidi iweze kufahamu basi ukubwa wa jambo lenyewe. Leo hii tulikuwa naye basi kama alivyosema mwongozaji kipindi kwa leo Sheikh Hamis Mataka, kitu kinachoitwa As-Sayyid Awadh bin Abdul Azim, na yeye kitu alichokichagua chenye anwani hii ya kwamba nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani na Sunna. Kwa kweli tumejifunza mengi kama unavyoona, tumejifunza mambo mengi ambayo ameyatamka hapa makubwa ya kuonyesha cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo tumeweza kujifunza kwa kiasi ambacho hatuwezi kufanya kwamba ni mambo madogo hata kidogo. Kesho inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, anwani yetu itakuwa ni mkweli mwaminifu katika biashara. Kesho inshallah ni mkweli mwaminifu katika biashara.
Allahumma salli wa sallim ala Mtume Muhammad.
Katufundisha nini huyu mkweli mwaminifu katika biashara? Huyu mkweli mwaminifu As-Sadiqul Amin Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katufundisha nini katika biashara?
السلام.
Lipi anasema tuuze, ipi tusiuze, na muamala ambao ni halali katika mambo ya kifedha ni upi? Inshallah hiyo ni kesho panapo hai na majaliwa. Wewe usikose kama hizi kuwa hapo katika televisheni yako. Kwa kuwa muda huturuhusu kuendelea, nikwambie tu kwa mimi ni mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Insha Allah mpaka kesho. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Ya Rasul Allah, ya Habib Allah, salamu alayka ya Rasul Allah, assalamu alayka habibi, ya Nabi Allah, ya Rasul Allah.